Shadrack Miti, KTN News.
Seneta maalum Miraj Abdillahi amemtetea Rais William Ruto akisema kwamba hakuhusika kivyovyote na ubomoaji wa nyumba za mtaa wa kifahari wa Changamwe ili kupisha mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama ya bei nafuu. Akizungumza jijini Mombasa, Miraj amewakosoa vikali viongozi wa ODM katika kaunti hiyo wakiongozwa na mwakilishi wa kike wa kaunti hiyo Zamzam Mohamed kwa kumhusisha Rais Ruto na ubomoaji huo. Kwa mujibu wa Miraj, mwaka wa 2019 alikuwa gavana wa Mombasa Hassan Joho alitoa notisi kwa wakazi wa mtaa huo kuhama ili kufanikisha utekelezaji wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Kadhalika amewalaumu maafisa wa polisi waliotumia nguvu kupita kiasi wakati wa utekelezaji wa ubomoaji wa nyumba hizo.
Za Changamwe zimevunjwa kwa sababu notisi ilipeanwa 2019 na wakati huo hakukuwa na serikali ya Kenya Kwanza. Wakati huo kulikuwa na serikali ya Hassan Joho hapa Mombasa, na ndiyo maana kwa sababu ya kichini chini chao watu wa Pakistani mpaka leo hawajarudi. Mijengo yote ya nyumba za kisasa ambayo inajengwa Nairobi na kila mahali, watu wanarudi kwa kulipa shilingi 3,000. Migogoro imekuja kwa sababu vile alivyokaa akakubaliana na wale aliokubaliana nao kuwapa zabuni za kujenga hizi nyumba, ni wao ndo wanajua. Na mimi namuomba Rais William Samoei Ruto, nikimalizia, you have all the instruments of power right now. Watu wa Mombasa hatuna stadium. Milioni 500 ziliwekwa zikisemekana Mombasa Stadium itajengwa. Je, milioni 500 ya ushuru wa watu wa Mombasa, Rais William Samoei Ruto, imeenda wapi? Tunataka utakapokuja Mombasa tuweze kuwaweka wazi watu wa Mombasa, fedha zao zimekuwa zikienda wapi katika ugatuzi miaka 10? Hakuna lolote limefanyika isipokuwa kufujwa kwa rasilimali za watu wa Mombasa.
Na chama cha kitaifa cha wanamazingira